Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati.
Hii ni Redio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili.
Karibu ndugu msikilizaji wa redio Vatikani popote pale ulipo, wakati huu ninapokupangia mipini ya matangazo yetu kwa habari zifuatazo. Baba Mtakatifu Pio wa 12 katika waraka wake wa kitume Munificentimus Deus, yaani Mungu mkarimu, alitangaza kwamba Bikira Maria mama wa Mungu ambaye daima ni bikira amepalizwa mbinguni mwili na roho baada ya kuhitimisha safari yake hapa duniani kuwa ni fundisho tanzu la imani ya Kanisa Katoliki. Baba Mtakatifu Francisco anasema Bikira Maria mama wa Mungu na Kanisa ni kielelezo cha ishara ya ukaribu na uwepo wa Mungu kwa waja wake. Mwaliko kwa waamini ni kujifunza uwepo wa Mungu kupitia macho ya Bikira Maria ili hatimaye waweze kumwona Kristo Yesu kati pamoja na jirani zao, daima wakitambua kwamba wao wote ni sehemu ya familia kubwa ya binadamu. Padri Pasco Ihondo atakushirikisha tafakari ya neno la Mungu Dominika ya 20 kipindi cha mwaka C wa Kanisa. Mateso ni shule ya uadilifu na utakatifu wa maisha. Kwa niaba ya Angela Rwezaula, mimi ni Padri Richard Mjigwa nikutakia usikivu mwema wa matangazo yetu.
Maria aliyepalizwa mbinguni atukuzwe.
Tra qualche giorno festeggeremo l'Assunzione della Beata Vergine Maria. Ella è entrata nella gloria del cielo, sostenga il nostro coraggio in questo tempo di pellegrinaggio che dobbiamo ancora vivere qui sulla terra.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco wakati wa katekesi yake Jumatano tarehe 10 Agosti 2022 amewaalika waamini kumtafakari Bikira Maria aliyefuatana na Kristo Yesu katika maisha na utume wake, akateseka sana hata akadiriki kusimama chini ya msalaba wa Yesu, hatimaye akamfuata kwa kupalizwa mbinguni kwenye utukufu wa Baba. Huko mbinguni Bikira Maria anawatazama watoto wake wote kwa upendo wa kimama. Mwaliko kwa waamini kumwinulia macho yao Bikira Maria ili aweze kuwaongoza kwenda mbinguni kwa Baba. Kwa mwanga na nguvu tendaji ya Roho Mtakatifu, akiwa ameungana maaskofu wenzake kutoka sehemu mbalimbali za dunia, Papa Pio wa 9 tarehe 8 Desemba mwaka 1854 akatangaza rasmi kwamba Bikira Maria kukingiwa dhambi ya asili ni sehemu ya mafundisho tanzu ya Kanisa Katoliki. Bikira Maria tangu nukta ya kutungwa kwake mimba kwa neema na upendeleo wa pekee kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa kutazamia mastahili ya Kristo Yesu mkombozi wa wanadamu wote, alikingiwa na kila doa la dhambi ya asili. Ilikuwa ni tarehe mosi Novemba mwaka 1950 katika maadhimisho ya mwaka mtakatifu Papa Pio wa 12 katika waraka wake wa kitume Munificentimus Deus, yaani Mungu mkarimu, alipotangaza kwamba Bikira Maria mama wa Mungu ambaye daima ni bikira amepalizwa mbinguni mwili na roho baada ya kuhitimisha safari yake hapa duniani kuwa ni mafundisho tanzu ya imani ya Kanisa Katoliki. Hii ilitokana na sababu kwamba tangu mwanzo kabisa kanisa limekuwa linamwadhimisha Mama Bikira Maria kama Eva mpya, huku akihusianishwa na Adamu mpya, mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maneno mengine, sherehe hii inapata chimbuko lake katika mapokeo ya kanisa na hasa zaidi wakati wa maadhimisho ya Mtaguso wa Efeso uliofanyika kunako mwaka 431 ulipotamka kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu Theotokos. Bikira Maria ni mama yake Kristo Yesu ambaye ni mwana wa Baba wa milele, nafsi ya pili katika fumbo la Utatu Mtakatifu. Kanisa linaungama kweli kwamba Bikira Maria ni mama wa Mungu. Kanisa linamwita kuwa ni Eva mpya kutokana na utii wake kwa Mwenyezi Mungu. Bikira Maria ni kielelezo cha imani na ishara na utimilifu kamili wa kanisa. Kumbe kwa njia ya imani na utii wake thabiti, Bikira Maria akapewa upendeleo wa pekee kuweza kushiriki katika kazi ya ukombozi kama wanavyosema mababa wa Mtaguso Mkuu wa Pili wa Vatikani. Kwa utii wake amekuwa Eva mpya, mama wa walio hai. Waamini wa Kanisa la Mashariki kwa miaka mingi walikuwa wanaiadhimisha sherehe hii ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni mwili na roho kama kielelezo cha kulala usingizi wa amani, dormisio, na wataalamu wengine wakaongeza kusema somnum Mariae. Mwili wa Bikira Maria uliokuwa umekingiwa na dhambi ya asili ukapalizwa mbinguni.
Hiki ni kielelezo makini cha imani ya watu wa Mungu kama alivyokiri Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili kunako mwaka 1997. Sherehe ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni mwili na roho inapata chimbuko lake katika mapokeo ya Kanisa, kielelezo makini cha imani ya watu wa Mungu. Utenzi wa Bikira Maria ni kielelezo cha mtazamo mpya kuhusu Mwenyezi Mungu, ni shule ya uinjilishaji, toba na uongofu wa ndani unaosimikwa katika huruma na upendo wa Mungu usiokuwa na mipaka. Ni muhtasari wa mafundisho jamii ya Kanisa. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco anasema sherehe ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni mwili na roho ni mwaliko kwa watoto wa Kanisa kulitafakari fumbo hili la imani kwa kutambua kwamba Mwenyezi Mungu anapenda kumwokoa mtu mzima kiroho na kimwili. Kristo Yesu aliyezaliwa, akateswa, akafa, akafufuka, amepaa na mwili wake wa utukufu, hatima ya maisha ya waamini wote. Kumbe hapa duniani watu wote wa Mungu wajibidiishe kumtumikia Mwenyezi Mungu kiroho na kimwili. Ikumbukwe kwamba Kristo Yesu alipaa mbinguni kutokana na nguvu za kimungu zilizokuwa zikitenda kazi ndani mwake. Bikira Maria amepalizwa mbinguni kwa mastahili ya mwanaye mpendwa Kristo Yesu. Mama Kanisa anapenda kuchukua fursa hii kualika watoto wake wote waliotawanyika sehemu mbalimbali za dunia kuimarisha imani yao kwa nguvu ya upendo wa Mungu pamoja na kutambua kwamba miili yao ni mahekalu ya fumbo la Utatu Mtakatifu. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, Baba Mtakatifu Francisco wakati wa katekesi yake Jumatano tarehe 10 Agosti 2022 amewakumbusha waamini na watu wote wenye mapenzi mema kwamba likizo kwa watu wa Mungu sehemu mbalimbali za dunia ni muda mwafaka kwa kujipatia nafasi ya kupumzika kimwili na kisaikolojia ili kupyaisha tena nguvu za kuweza kusonga mbele katika mapambano ya maisha ya kila siku. Ni muda mwafaka wa kutenga muda kwa ajili ya sala na kujitahidi kushiriki kikamilifu katika maadhimisho ya Ekaristi Takatifu, chanzo na kilele cha maisha na utume wa Kanisa. Ni wakati pia wa kujenga na kudumisha pamoja na kuimarisha mahusiano na ujirani mwema kwa kuwashirikisha wengine muda, karama na mapaji ambayo Mwenyezi Mungu amewakirimia waja wake. Ni muda wa kutafakari kazi ya uumbaji inayoshuhudia na kutangaza upendo na ukuu wa Mungu kwa waja wake. Baba Mtakatifu anaendelea kusema likizo ni wakati muafaka wa kumwimbia Mwenyezi Mungu utenzi wa sifa, shukurani, ukuu na uweza kutokana na kazi kubwa ya uumbaji. Mwanadamu katika ulimwengu mamboleo anayo kila sababu ya kulinda, kutunza na kuendeleza utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote, kwani mazingira bora na safi ni ufunuo wa nguvu, wema, ukuu na utakatifu wa Mungu. Waraka wa kitume wa Baba Mtakatifu Francisco Laudato Si, yaani sifa iwe kwako, juu ya utunzaji wa nyumba ya wote ni dira na mwongozo makini katika mchakato wa uongofu wa kiikolojia. Utunzaji bora wa mazingira ni changamoto inayokita mizizi yake katika misingi ya haki, amani, utu na heshima ya binadamu, kwa sababu mazingira bora ni sehemu muhimu sana ya vinasaba vya maisha ya binadamu. Baba Mtakatifu ana matumaini makubwa kwamba wanasiasa, wachumi na watunga sera wataweza kujizatiti vyema zaidi kwa kutoa kipaumbele cha kwanza kwa kazi kama utimilifu wa mtu binafsi, kijamii na kiikolojia. Katika ulimwengu mamboleo, kuna haja ya kutengeneza na kulinda fursa za ajira kwa kuzingatia matumizi bora ya ardhi mintarafu mapokeo, rasilimali muda na teknolojia rafiki. Bila fursa za ajira, familia na jamii katika ujumla wake haitaweza kusonga mbele hata kidogo. Baba Mtakatifu, pamoja na mambo mengine yanayotekelezwa wakati huu wa likizo, anawataka zaidi kuendeleza utamaduni, ari na moyo wa sala katika maisha yao. Wawe tayari kumwiga Kristo Yesu katika ujana wake ulioshuhudia mwanga angavu, amani na maridhiano kati ya watu. Likizo kiwe ni kipindi cha kupyaisha na kunogesha maisha ya kiroho, kiutu na kimaadili. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, likizo ni muda mwafaka wa kujenga, kukuza na kudumisha mahusiano na mafungamano ya dhati na Mwenyezi Mungu kwa kusoma na kutafakari maandiko matakatifu, tayari kuyamwilisha katika uhalisia wa maisha, lakini zaidi kwa kuongozwa na amri 10 za Mungu bila shuruti. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, likizo ni muda mwafaka kukaa pamoja na wanafamilia wote pale inapowezekana, ili kukazia malezi bora na utu wema.
Ni wakati wa kujenga na kudumisha utamaduni wa majadiliano katika ukweli na wazi, kwa kusikilizana, kuheshimiana na kuthaminiana kama binadamu. Umefika wakati kwa wanandoa kuangaliana usoni bila kupepesa pepesa macho, ili kujenga na kuimarisha upendo na urafiki wao wa dhati, daima wakimwachia nafasi Kristo Yesu ili aweze kuwafunda na kuwapiaisha katika maisha yao ya ndoa na familia. Mazoezi haya yasaidie kukuza na kudumisha tunu msingi za maisha kiroho na kiutu. Ni muda wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, waraka kuhusu maagizo uongofu wa kichungaji katika jumuiya ya kiparokia kwa ajili ya huduma ya uinjilishaji ndani ya kanisa pamoja na mambo mengine, unapania kupyaisha ari na mwamko wa wito na utume wa kimisionari katika maisha na utume wa kanisa na umuhimu wa parokia kama kitovu cha uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili. Parokia ni mahali ambapo maisha ya kisakramenti yanapewa uzito wa pekee sanjari na ushuhuda wa upendo unaomwilishwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili kama kielelezo cha imani tendaji. Parokia ni mahali ambapo utamaduni wa watu kukutana unapaswa kujengwa na kudumishwa ili kukoleza majadiliano ya kidini, kiekumene na kitamaduni, mshikamano pamoja na kuendelea kuwa wazi kwa ajili ya watu wote. Jumuiya ya kiparokia inapaswa kuwa ni wasanii na wajenzi wa utamaduni wa ujirani mwema kama kielelezo na ushuhuda wa imani tendaji inayomwilishwa kwa namna ya pekee katika Injili ya huduma. Pamoja na ukweli huu, Mama Kanisa anatambua kwamba kuna uhaba mkubwa wa miito ya kipadri katika baadhi ya maeneo kiasi kwamba mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache katika shamba la Bwana. Kumbe kuna haja ya kuwa na mwelekeo na utambuzi mpya wa dhana ya parokia kama kitovu cha uinjilishaji na utamadunisho wa Injili. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, ni katika muktadha huu hivi karibuni Baba Mtakatifu Francisco amewatumia ujumbe wa heri na pongezi wa misionari wa parokia Bikira Maria Mpalizi wa Mbinguni kwa kujisadaka bila ya kujibakiza kwa ajili ya utume wa upendo na mshikamano miongoni mwa watu asilia wa Salta na Victoria Este walioko jimbo Katoliki la Orani nchini Argentina. Utume huu umeongozwa na kauli mbiu ndoto hujengwa pamoja. Baba Mtakatifu anawapongeza kwa kufanya uamuzi wa kutoka na kuwaendea watu mahalia. Ni bora kutoka katika nafsi na kuwaendea wengine. Baba Mtakatifu anawashukuru na kuwapongeza wamisionari wote walioshiriki katika utume huu kama kielelezo cha mshikamano wa udugu wa kibinadamu katika uhalisia wa maisha yao. Wakati huo huo, Padre Mariano Cordeiro wa jimbo Katoliki la Rio Cuarto anasema utume huu wa mshikamano wa udugu wa kibinadamu umewawezesha kuona, kugusa na kushiriki maisha ya watu asilia wa Salta na Victoria Este walioko jimbo Katoliki la Orani nchini Argentina. Wamesikitishwa na athari za mifumo mbalimbali ya ukoloni ambayo imeshuhudiwa katika maeneo haya, hasa ni kutokana na umaskini wa vitu, ingawa ni matajiri wa tunu msingi za maisha ya binadamu. Wameanza kujenga mshikamano wa upendo wa udugu wa kibinadamu.
Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu, wokovu wa Mungu wetu.
Hivi karibuni katika mkutano mkuu wa 20 wa shirikisho la mabaraza ya maaskofu wa Afrika Mashariki AMECEA uliofunguliwa Dominika tarehe 10 Julai 2022 kwa misa takatifu na ambao ulihitimishwa tarehe 18 Julai 2022 kwa kuongozwa na kauli mbiu Laudato Si, utunzaji wa mazingira, nyumba yetu ya wote. Hata hivyo, shirikisho hilo limetimiza miaka 61 tangu mkutano wa kwanza ulipofanyika mnamo tarehe 17 Julai 1961 nchini Tanzania, ambapo maaskofu wa AMECEA walitafakari njia ya kuweza kuthamini uwepo wa shirikisho hilo, huku mada ya kwanza ikiwa juu ya mustakabali wa kanisa barani Afrika. Mtaguso wa pili wa Vatikani ambao ulifanyika katika taasisi ya Mtakatifu Anselmo Roma mnamo Novemba 1964 ulitoa fursa nyingi tena kwa maaskofu kujadili kwa ajili ya mkutano mkuu wa pili kuhusu masuala ya eneo lililo mbali na ardhi ya AMECEA. Mkutano wa tatu ulifanyika Roma, Italia, uliotoa jukwaa la kujadili katiba ya kwanza ya jumuiya ya kikanda iliyopitishwa, mabadiliko ya jina kutoka Itibea, yaani Baraza la Maaskofu wa Kikanda wa Afrika Mashariki, hadi AMECEA, wakimkaribisha Askofu Vincent McClay kama mwenyekiti wa kwanza wa AMECEA. Ndivyo alielezea historia ya kuundwa kwa AMECEA Askofu Methodi Kilaini ambaye ni msaidizi wa jimbo Katoliki la Bukoba, Tanzania. Askofu Kilaini aliweza kuzungumzia kidogo kuhusu mada ya mazingira kwa ajili ya maendeleo fungamani ya binadamu, akiwa anatumaini kwamba hiyo ni mada mojawapo ambayo inaweza kuleta mafanikio kwa vizazi vya sasa na zaidi vijavyo. Wawakilishi wa taasisi mbalimbali nao walipewa fursa ya kutoa ujumbe wao kwenye mkutano mkuu wa AMECEA, ambapo Bwana Patrick Mjuni ambaye ni meneja wa utume wa uwekezaji nchini Tanzania kwa niaba ya Padre Andrew Small ambaye ni rais na mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo alisema fedha zilizoko kwenye akaunti ya uwekezaji wa kanisa zinatakiwa kutumika kwa ajili ya manufaa ya watu. Utume wa uwekezaji usaidie utume wa kanisa kuhamasisha shughuli yoyote ya kuzalisha mapato kwa kutoa ujuzi wa rasilimali za kifedha zinazohitajika. Shirika la utume wa uwekezaji lilianzishwa kwa ajili ya kutoa utaratibu wa ufadhili endelevu kwa majimbo chini ya mamlaka ya Baraza la Kipapa la Uinjilishaji wa Watu lililozinduliwa katika mkutano wa AMECEA nchini Malawi mnamo 2014 na sasa inafanya kazi katika nchi 10 ambazo zaidi ya dola milioni 10 zimewekezwa katika zaidi ya bilioni 50. Asilimia 50 ya mikopo hiyo ni katika mipango ya kilimo endelevu, lakini pia inaanza kukopesha shule na hospitali zikiwemo taasisi za fedha. Dhana kuu ya utume wa uwekezaji ni kuhamisha hatari ambazo watu hubeba na kuwashirikisha watu wengine katika mikoa mingine. Kipimo cha kimaadili cha juhudi zozote za pamoja ni uwezo wa kila mshiriki kubeba kile anachoweza kustahimili. Kanisa limeitwa kuwa mwanga katika mwanga wa uwepo wa Mungu unaookoa.
Kujadili umuhimu wa kuyatunza mazingira kwa mwanga wa Injili na mafundisho ya Kanisa.
Naye Profesa Pius Yanda wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Tanzania, wakati wa kutoa ujumbe wake wa mshikamano kwa washiriki wote wa mkutano wa AMECEA alibainisha kuwa kanisa lina mchango mkubwa katika kupambana na uharibifu wa mazingira ili kunusuru sayari, na hapo ndipo wanatakiwa kujihusisha katika mijadala ya namna bora zaidi inayoweza kuingia na kuwa sehemu ya suluhisho. Tabia za binadamu zinahusika na uharibifu wa mazingira unaochochewa na faida ya kiuchumi, na hatua ya kanisa zinahitaji ili kuokoa sayari hii. Viumbe vyote vilivyo hai ni muhimu kwa ajili ya maisha ya binadamu na ubora wa maisha kwa wote, kwa kuwa vina mchango mkubwa katika kutoa chakula, nishati, dawa na vifaa mbalimbali muhimu kwa ajili ya afya ya binadamu. Tunapaswa kujiandaa katika kuunda mfumo wa usimamizi ambao unaweza kukabiliana na uharibifu unaotarajiwa wa maliasili na mfumo wa ikolojia kwa ujumla, alisisitiza Profesa Yanda. Ni Angella Rwezaula, Vatican News.
Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani katika tafakari ya liturujia neno la Mungu, Dominika ya 20 ya mwaka C wa Kanisa, kipindi cha kawaida. Masomo ya Dominika hii yanatukumbusha kuwa upande wa Mungu lazima tuwe tayari kuteseka, lakini mateso tunayoyapata kwa kuwa tuko upande wa Mungu yanatupatia wokovu wa uzima wa milele, kwani ni sawa na msalaba wa Yesu Kristo ambao kwao wokovu wetu umetundikwa juu yake. Somo la kwanza kutoka kitabu cha nabii Yeremia sura ya 38 aya 4 hadi ya 6 na aya ya 8 hadi ya 10 linatupa simulizi la mateso aliyoyapata Yeremia baada ya kutumwa na Mungu kuwaeleza Wayahudi kwamba mji wa Yerusalemu utatekwa na jeshi la mfalme wa Babeli enzi za mfalme Zedekia baada ya wao kumwasi Mungu. Utabiri wa Yeremia haukupokelewa na wakuu wa Yuda. Wao walichukizwa na ukweli huo, wakaamua Yeremia auawe, wakimwambia mfalme, twakuomba mtu huyu auawe kwa kuwa aidhoofisha mikono ya watu wa vita, maana mtu huyu hawatafutii watu hawa heri bali shari. Yeremia alitupwa katika shimo la matope akiyavumilia mateso na njaa kali, lakini Mungu alimwokoa kwa mkono wa Ebedmeleki, na utabiri wake ulitimia kwa mji wa Yerusalemu kuangamizwa na watu wake kuchukuliwa mateka.
Ni ujumbe kwetu pia tuwe wasikivu kwa maonyo yanayotolewa na viongozi wetu wa kiimani, kwani wao wanapata maono kutoka kwa Mungu na hivyo kutuonya kwa matatizo yanayoweza kutukumba sababu ya mienendo yetu mibaya. Somo la pili kutoka waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya ya kwanza hadi ya 4 linatusimulia namna watakatifu walivyovumilia taabu na mateso mengi hata wakapata tuzo mbinguni, na namna Yesu alivyostahimili mateso na kuvikwa taji ya utukufu wa ufalme wa mbinguni. Uvumilivu wa watakatifu ni mfano wa himizo katika kuzichukua taabu zetu za kila siku, tukiyatafakari mateso ya Kristo mioyoni mwetu bila kuchoka, tukipigana vita dhidi ya dhambi hata kumwagika damu yetu ili kuufikia utukufu wa uzima wa milele. Kumbe tunakumbushwa kuwa maisha yao ya kiroho au kimwili ni mapambano. Mafanikio yoyote katika maisha yanahitaji juhudi na bidii katika kufanya kazi na kusali ili kupata maelekezo na miongozo kutoka kwa Mungu aliye asili ya mema yote. Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 12 aya 49 hadi 53 yatufundisha kwamba kuwa wafuasi wa Yesu Kristo haina maana ya kuishi kwa amani na raha tu, bali ni pamoja na kuvumilia taabu na mateso ya kila siku kwa ajili ya imani iletayo wokovu. Kumbe hatuwezi kutenganisha maisha ya Kikristo na msalaba, maisha ya imani na mateso, kwa vile mateso yatokanayo na imani kwa Yesu ni kama msalaba, basi yana thamani ya ukombozi katika maisha ya Mkristo. Hivyo mateso ni baraka, mateso ni furaha, mateso ni zawadi ya kimungu na ni shule ya uadilifu na utakatifu. Tukiyatafakari maisha ya watakatifu, tunaonja na kutambua jinsi na namna mateso na mahangaiko katika maisha yanavyomweka binadamu karibu zaidi na Mungu muumba wake. Mtakatifu Fransisko wa Asizi anasema, furaha ya kweli hupatikana katika mateso, kwani katika mateso mna msalaba, na msalaba ndiyo daraja letu la kumwona Mungu, kama tukiyatambua tukayapokea Kikristo kwa moyo wa imani na kuyabeba pamoja na Kristo na kuruhusu mapenzi ya Mungu yatendeke katika kuteseka kwetu, kwani Kristo mwenyewe anasema, mtu yeyote asiyechukua msalaba wake na kuja nyuma yangu, huyo hafai kuwa mwanafunzi wangu. Luka sura ya 14 aya ya 27. Mtakatifu Inyasi wa Antiokia anasema, Mkristo anafananishwa zaidi na Yesu na kushiriki kikamilifu kazi ya ukombozi, hasa anapovumilia mateso ya maisha yake kwa imani. Mateso na kifo kwa vyenyewe havina uzuri wala faida yoyote, lakini vikipokelewa kwa imani na Mkristo vinapata kuwa visakramenti, kwani vinakuwa alama ya mateso na kifo cha Yesu Kristo, na hivyo vinapata thamani tele mbele za Mungu. Mtakatifu Inyasi alitambua kuwa kadiri mateso yanavyozidi ndivyo anavyozidi kuwa karibu na Mungu, akisema, nilipo karibu na upanga ndipo nilipo karibu na Mungu, nilipo pamoja na wanyama wakali ndipo nilipo pamoja na Mungu. Ndiyo maana pale Wakristo walipojaribu kumzuia asiende kuteswa, aliwafokea akaona kama wanamzibia njia ya kwenda mbinguni. Akiwa katika minyororo alisema, mniombee ili minyororo hii inisaidie kumpata Mungu. Akasisitiza akisema, kama vile kito kisivyoweza kung'arishwa bila msuguano, vivyo hivyo hakuna mtu anayeweza kufanywa mkamilifu bila kutoa machozi, na hapata kuwepo na utakatifu ambao hauna alama ya muhuri wa mateso ya Yesu Kristo. Mtakatifu Brigita wa Sweden aliyapokea mateso kwa moyo mkunjufu. Yeye daima alisali akiwaombea watesi wake na kuwaita kuwa ni wafadhili wa mbinguni. Yeye anatufundisha kuwa tunawashukuru wafadhili wa duniani wanapotupatia mali na vitu mbalimbali, lakini tunasahau kuwashukuru wale wanaotutesa, kwani kwa kututesa tunaipata mbingu. Naye Mtakatifu Bakhita alipoambiwa anataka kuwa mtawa kwa sababu ya hofu ya kuendelea kuwa mtumwa, alisema, nikikutana na wale walioniuza pamoja na aliyeninunua na kunifanya mtumwa, nitapiga magoti kwa furaha na kuibusu miguu yao, kwani ni kwa mateso yao nimemtambua Kristo na kwa msaada wao nimekuwa Mkristo. Mtakatifu Visenti wa Paulo naye anasema, inampendeza Mungu kumpatia mateso yule aliye imara katika upendo wake. Vivyo hivyo kuchukua mateso na kunyamaa ni njia bora ya kujipatia fadhila na kumtukuza Mungu. Mateso ni mtihani wa imani ambayo kwayo twajifunza pia kutambua thamani ya wengine. Tena ukiingizwa mwenyewe katika udhaifu wa majaribu, utawafahamu wengine vizuri zaidi. Kumbe katika maisha ya Kikristo, msalaba ni ishara ya mapendo, neema, sala, msamaha na matumaini. Ni kwa sababu hii tunaona fahari ya msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Mtakatifu Katarina wa Siena anasema hakuna mapendo yasiyo na mateso. Msalaba japo ni ishara ya mateso, vivyo hivyo ni ishara ya matumaini na mapendo kwetu. Linalobaki ni kuuangalia, kuutafakari, kuushangaa, kuusikiliza, kuuheshimu, kuutukuza na kuuabudu msalaba kwa matumaini na mapendo ya kina, kwa kuwa ndio wokovu wetu. Msalaba kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Ndivyo anavyotuambia Mtume Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Korinto sura ya 1 aya 18. Msalaba unatufunulia na kutufundisha juu ya hekima kuu ya Mungu. Msalaba unatufundisha siri ya Mungu. Msalaba unatufunulia na unatufundisha juu ya upeo wa upendo wa Mungu kwetu. Lengo kuu la msalaba ni kutuinua sisi juu. Yesu anasema, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu. Injili ya Yohane sura ya 12 aya 32. Msalaba una nguvu ya pekee ya kuwavuta watu kwa Yesu. Msalaba una nguvu ya kuwafanya watu waone ubaya wa dhambi na kifo, na hivyo kuwafanya watubu. Msalaba ni mwamba salama na unafungua milango ya mbinguni. Msalaba unawavuta watu kufanya toba, kutafakari, kukiri, kuungama, kufanya malipizi na kuacha dhambi. Luka sura ya 23 aya ya 48. Mtakatifu Andrea wa Krete anasema msalaba ni utukufu wa Kristo na ushindi. Msalaba ni hazina ya uzima wa milele. Kwa jina la msalaba, juu ya msalaba, na kwa njia ya msalaba, na kwa sababu ya msalaba, utajiri wa ukombozi tuliopoteza tumerudishiwa. Msalaba ni mti wa uhai. Mwanzo sura ya 2 aya 9 na Ufunuo sura ya 2 aya 7. Msalaba ni kama nyundo ivunjayo miamba. Yeremia 23 aya 29. Msalaba ukikutana na moyo wa mtu ambao ni mgumu kama jiwe, unavunjavunja, ni kama nyundo ya moto. Msalaba ni upanga wa adhabu ambao unachoma adui wa Adamu na kufungua mlango ambao ulikuwa umefungwa kwa dhambi ya Adamu. Msalaba ni gongo la kufariji. Zaburi ya 23 aya 4. Ni fimbo ya Musa ambayo ilibadilisha maji kuwa damu na kuharibu nyoka mwenye sumu. Rejea Kutoka sura ya 7 aya 12 na sura ya 4 aya 2 hadi ya 4. Msalaba ni winchi la kuvunjia jiwe la msingi la kujenga kanisa. Msalaba ni daraja linalounganisha mbingu na dunia. Msalaba ni ishara ya sala. Kumbe basi, msalaba au mateso ni sehemu ya maisha ya Kikristo. Hatuna budi kuupokea na kuubeba pamoja na Kristo. Tujiepushe na manabii wa uongo wanaotangaza injili ya mafanikio, injili ya kututoa katika mahangaiko kwa njia ya maombezi na miujiza ya mafanikio bila kufanya kazi. Tukumbuke daima kuwa ujumbe ulio katika msalaba ni ujumbe wa uhai, ukombozi, upatanisho na amani. Tutafute amani hiyo katika msalaba wa Yesu Kristo, katika mioyo yetu, familia zetu, jumuiya zetu, parokia zetu na majimbo yetu, nchi yetu na dunia kwa ujumla. Kila mtu abebe msalaba pamoja na Kristo, kwani tukiubeba msalaba pamoja naye lazima tutapata ushindi. Tumsifu Yesu Kristo. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mimi Padri Paskali Ighondo.
Radio Vatikani na kutakia heri na baraka tele katika maandalizi na hatimaye maadhimisho ya sherehe ya Bikira Maria kupalizwa mbinguni mwili na roho. Kwa niaba ya Angela Rwezaula na Padre Pasco Ighondo, mimi ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa nikisepa kwa kusema tumsifu Yesu Kristu, Laudetur Yesus Kristus.